Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET kupitia mkurugenzi wa udahili, utahini na utunuku Dr. Marcelina Baitilwake amesema kuwa jumla ya waombaji 15,833 kati ya 24 na 7 waliowasilisha maombi yao kupitia kasi wamechaguliwa kujiunga kwenye vyuo 219 vinavyotoa programu mbalimbali za afya na sayansi shirikishi.
Jumla ya waombaji 24,007 waliwasilisha maombi yao kupitia KAS. Jumla ya waombaji 22,279 walikamilisha maombi yao kwa kuchagua vyuo na programu walizozipenda. Jumla ya waombaji 20,234 walikuwa na sifa kwenye programu walizoomba na jumla ya waombaji 2,034 hawakuwa na sifa kwenye programu walizoomba. Ndugu waandishi wa habari, jumla ya waombaji 15,833 wamechaguliwa kujiunga kwenye vyuo 219 vinavyotoa programu mbalimbali za afya na sayansi shirikishi, ambapo wanawake ni 8,248 sawa na asilimia 52 na wanaume ni 7,585 sawa na asilimia 48. Waombaji 2,868 walichaguliwa kwenye vyuo 48 vya serikali na waombaji 12,965 katika vyuo 171 ambavyo sivyo vya serikali.
Kwa upande mwingine, Dr. Marcelina amewataka waombaji wenye sifa ambao hawakuchaguliwa kutokana na ushindani katika programu na vyuo wanayo nafasi katika dirisha la awamu ya pili kupitia mfumo wa udahili wa pamoja.
Waombaji wenye sifa ambao hawakuchaguliwa kutokana na ushindani katika programu na vyuo walivyoomba wanashauriwa kuomba kujiunga katika programu na vyuo vyenye nafasi katika dirisha la awamu ya pili kupitia mfumo wa udahili wa pamoja. Aidha, baraza lina utaarifu umma kuwa dirisha la awamu ya pili limefunguliwa rasmi leo tarehe 11 mwezi wa 7 2023. Litakuwa wazi hadi tarehe 8 mwezi wa 8 2023 na matokeo ya uchaguzi yatatolewa tarehe 13 mwezi wa 8 2023.
Aidha, meneja wa utahini na utunuku Twaha Twaha amesema kuwa changamoto walizobaini katika dirisha la awamu ya kwanza kwa waombaji hawakupitia kitabu cha mwongozo wa udahili kuangalia sifa stahiki.
Tulivyosema wameomba 24,000 lakini waliokuwa na sifa ni 22,000. Kwa hiyo utaona kama waombaji kama 2,000 hivi hawakuwa na sifa kwenye programu ambazo walikuwa wameziomba. Hii changamoto ni nini? Inatokana na kwamba baadhi ya waombaji wanaenda kuomba program bila kupitia kwenye kitabu cha mwongozo wa udahili kuona sifa stahiki zinazohitajika kwenye ile program anayotaka kuomba, ili aweze kujipima mwenyewe kwamba nikiomba hii program, je, kuna uwezekano wa mimi kuchaguliwa? Kwa hiyo hii nayo tunaona kwamba ni changamoto. Lakini changamoto ya tatu ni kwa baadhi pia ya waombaji ambao wako takriban 1,200 na ushehe hivi ambao hawakukamilisha maombi yao kupitia kwenye mfumo wa udahili wa pamoja. Sasa tunaona kwamba ni changamoto, sasa ni changamoto kwa sababu wale hawakukamilisha na hatujajua kwa nini hawakuweza kukamilisha, lakini bado tunaendelea kufuatilia kwa wale ambao at least waliweza kutoa taarifa zao, kwa mfano namba za simu, tutaweza kuweza kuwafikia, kuweza kujua nini changamoto ambayo waliokumbana nayo kiasi kwamba hawakuweza kukamilisha yale maombi yao.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.